Yaa Salaam TV.
Wayuallimukumul kitab, anakufundisheni kitabu. Wal hikma, na anakufundisheni hikma. Ulama wa tafsiri wameeleza kwamba anakufundisheni zile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na bwana Mtume wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wal hikma ni neema hizo, lakini pia neema zinaendelea. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, na anakufundisheni yale ambayo mlikuwa hamuyajui. Kwa hiyo maprofesa na wataalamu wa namna mbalimbali, chochote kile watu walichokuwa nacho katika uelewa, ufahamu, maarifa, chimbuko lake ni Bwana Mtume Muhammad. Wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Hapa tena walivyofundisha masheikh zetu, pana atf al-khas ba'da al-am, kwa sababu tayari kitabu alishatufundisha. Wayuallimukum alkitab, kule akaendelea wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun, atfu al-khas ba'da al-am. Kwa yote haya Mwenyezi Mungu atuambia fadhkuruni, basi nitajeni mimi Mwenyezi Mungu, nikumbukeni mimi Mwenyezi Mungu kwa neema zote hizo, nikumbukeni bilqalb, kwa moyo, muwe na tadabbur, muwe na tafakkur, lakini billisan, lakini biljawarih. Mwenyezi Mungu anatutaka tumkumbuke kwa viungo, tuvitumie viungo hivi na neema zote katika taa, kuyafanya yale ambayo ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkifanya hivyo, Mwenyezi Mungu anasema adhkurukum, nitakukumbukeni, kwa maana Mwenyezi Mungu atatulipa ajri, atatulipa thawabu. Fashkuruli, Mwenyezi Mungu atuambie nishukuruni mimi. Ashukuru bilqalb, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa moyo, lakini billisan wa biljawarih, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wala takfurun, wala msinikufuru, msipinge neema zangu, msifanye maasia ile hali mimi nimekupeni neema, nimekuneemesheni. Ahsantum wa shukran lakum, ashkurukum bihusni isma'ikum wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah. Tumwambie Shekhe wa mkoa wa Manyara jazakallahu khaira. Jazakallahu khaira. Jazakallahu khaira. Sasa haiwezekani mtu ametoka Manyara, katoka Arusha, mtu ametoka Hedaru, mtu ametoka Dar es Salaam, alafu aje tu apigwe na baridi hapa asinzie afondoki. Idha anta akramta alkarima malaktahu, ukimkirimu mtu mtukufu mzuri mwema utammiliki. Wa idha anta akramta allaima tamarrada, lakini wewe ukimiliki ukimkirimu asiyofaa kukirimiwa, basi atakwendea kinyume. Kwa hiyo nakushukuruni sana wageni wetu mliohudhuria nyote, lakini niseme tu wa akhusu bidhikr, nimshukuru mzee wetu mjumbe baraza la ulama Sheikh Talha Abdallah Kibari ambaye yupo hapa. Huyu ni kiongozi wa juu sana katika ngazi ya taifa, kibaraza kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA. Niseme tu hadhara hii kama alivyosema mwenyekiti imesheheni viongozi kuanzia taifa mpaka kata wa kibaraza, na hawana wasiwasi, na sote tunajiona tuko kwetu na mahala petu. Wageni wetu tunakushukuruni sana kwa maneno yenu mazuri ya kutujenga, ya kutuelimisha, na insha Allah msichoke mahala ambapo tutakuiteni tena Said Sharif kuweza kutuitika. Sasa hapa nilipofika tena, mimi niseme tu ala samai sama Muhammad Jibrilu qala lahu taqaddam. Nikate mafuta hapa, nikabidhi shughuli kwa wenye shughuli.
Waendelee na program zingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwambieni Sheikh jazakallahu khaira. Ndugu zangu, tunampa mwenyekiti. Baada ya hapo pale Kadiria niwapangia dakika 5 zinaotosha. Dakika 5 zinatosha kwa sababu tuko wengi. Wakina wasomaji wa Qur'an wapo, wakina Hussein Kurdi, wakina nani, wakina nani, wakina nani, wakina nani, wakina nani, wakina Ahmad Twiga, wakina wale, wakina wale. Pia baada ya pale Kadiria dakika 5, pia na Soya dakika 5 zinakuwa 10. Tutahamisha habari kwingine. Ni kwa mwenyekiti nipokeze mic inshallah, alafu baada ya hapo jambo litaendelea. Kadiria jiandaeni inshallah baada ya mwenyekiti.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, msinichoke, naendelea kutoa taarifa kuhusiana na uzinduzi ambao tumeifanya hapa. Ndugu zetu Ahbabu Rasulu sallallahu alaihi wasallam nao wametuunga mkono. Kwa hiyo kesho watanitumia fedha 100,000 kwa ajili ya kile ambacho nimekitamka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Jazakallahu khair. Naam. Kuna barua hapa. Baada ya kasida watu wakiamua sababu wamelala sana, inapigwa pale Kadiria, tunakuja pale Soya. Baada ya hapo kuna barua tutasoma, afu ratiba itaendelea inshallah. Kadiria pale, kamateni mic. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad.
Sallu ala nabi.
Msema kweli, mpole msema kweli, Muhammad nabii, nabii, Muhammad nabii, nabii, mpole msema kweli, mpole msema kweli, Muhammad nabii, nabii, mpole msema kweli, Mola amemsifia, msifia, tabia zake jamili, tabia zake jamili, tabia zake. Mola amemsifia, tabia zake jamili, kwa tabia katimia, kwa tabia, kwa tabia, kwa tabia, kwa tabia, kwa tabia, kwa tabia, katuona uzanini, uzuri sana nabia, katuona uzanini, uzuri sana nabia, uzuri sana nabia, amepambika Rasul, sana nabia, anabia, amepambika Rasuli, amepambika Rasuli, kimo chake ni sawia, ni sawia, sihofu yake فأنت أم أو أب.
Yaa Salaam TV.